Ni kitabu cha Warumi 5, na nikuombe ombi, nisikilize, kuna kitu cha pekee sana nataka ujifunze ambacho nina uhakika ukikielewa kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Hili ndilo lilokuwa fungu letu kuu, linasema tena, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Ili fungu tulilolisoma linazungumzia watu wawili. Wako wengine wamezoea kuita Adamu wawili. Kuna Adamu wa kwanza yule aliyekuwepo kwenye Mwanzo 1, Mwanzo 2 na akaishi miaka 930 akafa. Siku zilipoenda mbeleni akazaliwa Yesu. Lakini ili unielewe ninachotaka tujifunze, Adamu wa kwanza kuna jambo alilikosea. Ukisoma kitabu hicho hicho cha Warumi 3 fungu la 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katikati ya wiki wale ambao tulikuwa pamoja tulijifunza maana hilo neno utukufu wa Mungu, glory of God. Tukasema kwamba kwa lugha iliyoandikiwa Biblia ilipaswa hilo neno pia lingeandikwa hivi kwa Kiingereza, true nature, asili yenyewe Mungu ambayo alihitaji binadamu awe nayo. Naomba nirudie hili neno, asili yenyewe ambayo Mungu ndio alitaka uwe nayo. Kwa hiyo wote mnaonisikiliza sasa hapa, asilimia 60 mpaka 90 yawezekana hatuna asili Mungu aliyetaka tuwe nayo. Na usipokuwa na asili Mungu aliyotaka uwe nayo, maana yake hautafanya vitu vya asili yako ambayo Mungu alihitaji ufanye. Huyu huyu Paulo kwenye Warumi 6 fungu tena la 23 akasema haya maneno, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Na mimi leo natamani tumwangalie Yesu na ninatamani tumwangalie Adamu kwa wakati mmoja. Na kuomba kwa mara nyingine, nisikilize kwa umakini, kuna kitu kizuri sana utajifunza. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, hakukusudia mwanadamu awe tulivyo sasa kabisa. Yaani hivyo unavyojiona na ulivyo, ukweli kabisa kumechanganyika na matokeo ya dhambi. Sivyo Mungu alivyotaka asili yako iwe. Mwanzoni kwenye Mwanzo 1 fungu la 26, Biblia inasema mtu aliumbwa akiwa na image, likeness, akapewa na dominion. Sasa neno image ukisoma Biblia kwa lugha ya Kiebrania ni character. Kwa hiyo mahala ambapo Mungu haonekani kwa sababu Mungu ni invisible, ilitegemewa wewe ukionekana Mungu aonekane, kwa sababu tabia ya Mungu alionayo aliiweka ndani yako. Kwa hiyo popote unapokuwepo wewe, hata kabla hujamwambia mtu habari za Mungu, maisha yako tu yamuonyeshe Baba yako wa mbinguni. Kitu cha pili ambacho mtu alipewa kabla dhambi haijaingia, likeness. Kwa lugha ya Biblia neno likeness ni function. Sisi tuliumbwa tufanye kazi kama Mungu. Ndio maana Mungu ana uwezo wa kufufua aliyekufa. Wewe ni shahidi. Petro alimfufua Mama Dorcas. Kama unanielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipanda juu ya gorofa, anakuta Mama Dorcas amekufa, akatoka naye akiwa mzima. Lakini aliyepanda kuingia juu alikuwa mtu. Lakini kumbuka mfano wa Mungu. Kile ambacho Mungu anafanya ndicho kile wewe unapaswa ufanye. Kwa hiyo Petro alipopanda juu hakuwa tu Petro peke yake. Jambo la tatu, mtu mwenye hizi sifa mbili ndiyo yule ambaye Mungu amemwambia hivi, tawala.
Samahani kusema hili, usipokuwa na hizi sifa mbili huruhusiwi kutawala. Na ndio maana dunia yetu ya leo ni changamoto, tunatawaliwa alafu tunatawaliwa indirect, sio direct. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maneno nikisema mtanikasirikia, lakini mimi nasema tu, si mimi nimesema. Eti hivi tunaofanya kazi kwenye kampuni ambazo sio zetu, ni kwetu sio kwetu? Tunafanya tunavyotaka, tunafanya anavyotaka mwenye shughuli zake. Mnanikasirikia nini? Na huo ndio ukweli. Kwani mimi nimesema kwani kuna ugomvi? Haufanyi unavyotaka, unafanya anayetaka mwenye nini? Wewe pale sio mtawala. Kakupangia saa 2, huwezi kusubutu kwenda saa 3. Wewe subutu uone. Utakuja kwa pasta kumwambia bwana ile kazi tuombeane tena tupate nyingine. Sina maana mbaya, nisikilize ninakokwenda. Hata usiseme pastor umetutusi, but that is the fact. Mungu hakutuumba tutawaliwe. Mungu alituumba tutawale, ila kama una sifa hizi mbili. Kabla ya utawala mwanadamu alipewa sifa mbili. La mwisho afu nitatoa mfano hapa mbele. Nimelisema sana, wale ambao hamkuwepo katikati ya wiki ndio mtateseka. Baada ya kumaliza hapo, Mungu akasema hivi, huyu mtu namweka kwenye Eden. Nikasema Eden ni presence of God. Mungu akamchukua mtu akawa naye. Kama umenielewa nipungie mkono. Naomba mashemasi wawili niwasumbue mje tuhubiri pamoja. Mgombee basi paka nimwambie mmoja arudi. Yaani muamke hata wanne afu niseme nyinyi wengine rudini. Naomba muwe hapa. Huyu ni Adamu. Huyu ni Mungu. Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu akamweka kwenye uwepo wake. Kwa hiyo Adamu na Mungu wakawa pamoja. Kama hapo umenielewa, nipungie mkono. Naenda taratibu, naomba pia nisihubiri. Mungu anisaidie hichi kitu kieleweke kwenye maisha yetu. Hiki ninachokisema sasa hivi nitakimalizia vizuri mbele. Hiki ninachokisema sasa hivi. Huyu mtu alipewa kila kitu ale. Alipewa kila kitu ale. Aliambiwa mti asile. Sikiliza. Unapotoa ambacho unakihitaji unapotoa ambacho haukihitaji haujatoa. Naomba nisikilize vizuri. Unapotoa ambacho sicho unachokihitaji haujatoa. Ila ukitoa unachokihitaji umetoa. Kama umenielewa nipungie mkono. Huyu mtu kaambiwa na Mungu hivi, miti yote hana haja nayo, maana miti yote ni yake, afanye nini? Anachotaka huyu alioambiwa usifanyeje? Ni watu. Sijui kama tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Miti yote kula, huna haja ya kuwa na wasiwasi wala, yani vitu tulivyoruhusiwa hata havitusumbui, maana lakini tunakitaka ambacho hatujapewa. Kipi? Usile. Kwa hiyo huyu mtu hapa katika hali alionayo, vyote alivyopewa sio hitaji lake. Hitaji lake ni kile ambacho hajapewa. Na akikubali hivi, hiki ni kweli nataka na mimi nijue ni nini, nataka nijue utamu wake, ndicho pekee ambacho sina na ninakihitaji sana. Lakini akikubali, ikiwa mwenye vitu aliyenipatia ameniambia hiki niachane nacho, mimi nakubali na achana nacho. Huyu ametoa. Kwa nini? Ka sacrifice. Kama unanielewa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Amesacrifice. Kwa nini? Alichokihitaji sicho ambacho amekichukua. Kwa nini? Kwa sababu anamheshimu Mungu. Kwa hiyo baba yetu wa kwanza Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden alikuwa na mwili aliyoumbwa yeye, lakini always alikuwa connected na Mungu. Njoo rafiki yangu, njoo. Eka Biblia yako uje. Bwana, nataka nikupe jina baya ila kwa sasa hivi tu. Bwana, wewe humu ndani sasa hivi ni shetani humu ndani. Naomba hii concept iingie vizuri kichwani kwako kwa sababu kuna kitu nataka ujifunze vizuri. Before Adamu hajatenda dhambi, Kabla Adamu akiwa mkamilifu na uwepo wa Mungu uko ndani yake, still shetani aliruhusiwa kuwa na access na Adamu. Kwa hiyo ukamilifu hauzuii access ya shetani. Nani amenielewa? Maana kuna wengine mnalaumu, tunafunga, tunaomba, Mungu hajanyamaza, ila ukamilifu hauzuii nini? Huyu ni mkamilifu. Lakini Mungu anasema hivi, pamoja na ukamilifu, huyu sijamuumba akiwa roboti, nimemuumba akiwa na nini? Na maamuzi yake. Na mimi Mungu sipaswi kumwamlia, napaswa niheshimu maamuzi yake. Na ili nipime atafanya maamuzi gani, nimeweka mti, nimemruhusu Lucifer amjaribu. Lakini sikiliza, kati ya Lucifer na Adamu, yupi alikuwa na nguvu zaidi kabla ya dhambi? Ngoja nikunongoneze kama ulikuwa hujui. Adamu. Angalia, Lucifer anakuja kwa Adamu asiye peke yake, yuko pamoja na nani? Nani ana nguvu kati ya hawa wawili? Na ndio maana rafiki zangu ni samanini, Adamu kutenda dhambi hakuwa na sababu, aliamua, lakini nguvu zote alikuwa nazo. Mwanamke alikuja tu, ni wanawake Mungu anawaona. Mwanamke tu alikuja hapa akamwambia, nani sweetie? Nani baba nani? Adamu akasema liwalo na liwe. Akakubali haraka sana. Yaani mfano wa kidunia, labda wewe umwambie mume wako akwambie tunaenda kujenga labda Shinyanga, alafu wewe mnataka mjenge Dar es Salaam. Hata usiwe na haraka naye, msubiri akirudi kazini. Alafu anza kumwambia haya maneno. Hivi mume wangu, najua mimi najivunia sana kuwa na wewe. Hivi unajua wewe ni kiboko yangu. Hivi unajua hakuna kama wewe. Alafu pachikia hivi. Ili hivi ulisema tunajengea wapi? Utamsikia tu, wewe utakapoamua tu tuta. Nisikilize, haina maana mwanaume ni weak. Hakuwa weak Adamu. Alikuwa strong enough kushinda, ila alichagua. Alipochagua, exchange ilitokea. Roho wa Mungu hakawa hana access tena na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akawa na access ya binadamu. Huyu mtu wa sasa hivi hapa ana asili Mungu aliyotaka tu awe nayo. Na kwa sababu hiyo, aina hii ya watu ndio tuliokaa humu ndani sasa hizi. Na ndio maana mimi nikiona mtu kafanya jambo jema ndio nashangaa. Yaani nashtuka kwamba we haujazini. Ah, kia nani we shujaa. Kwa sababu hapa alipo kuzini ndio tabia yake. Yaani asipozini inabidi ndio tushangae. Lakini angalieni sisi leo tulivyo, utasikia tena ni mzee wa kanisa. Huwezi amini, ni mzee wa kanisa kabisa. Anafanya mambo ya namna hii. Wewe ulitaka afanye nani? Hebu ulitaka afanye nani? Ngoja niwasogeze karibu muone. Ngoja niwasogeze karibu muone. Position yangu na mimi ni vitu viwili tofauti. Mimi ni mchungaji sawa, lakini asili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafikiri zikipitaga piskali nyinyi mkishtuka si hatushituki? Yaani nyinyi mnajuaga ni nyinyi tu eh? Tunamalizaga tu hapa watu wa Mungu. Yaani unaicheka hapo unasema haleluya. Unajikaza zako hapo kwenye kitu unaanza Baba wa mbinguni tusaidiane tu haya mambo haya. Kama unanielewa nipungie mkono. Si encourage uovu, ila nataka nikujue wewe, nataka ujue kwanza tupo wapi. Huwezi kubadilika kama hujagundua kwanza wapi ulipokosea. Ogopa sana mtu ambaye anakosea na hajui amefanya nini. Hawezi kubadilika, hata ufanyeje hawezi akabadilika. Huyu ni Adamu aliyekuwepo kwenye bustani ya Eden, ameshatoka kwenye lengo la Mungu. Huyu hana sura ya Mungu, huyu hafanyi kazi kama Mungu, huyu sio mtawala tena, anatawaliwa na shetani. Na ndio Paulo analalamika, anasema ole wangu maskini mimi, nataka kutenda jema sifanye nini? Ni nani atakayenisaidia? Fungu la 23, 24 pale chini anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya nani? Let me go deeper. Ngoja niingie ndani kidogo nikuonyeshe kitu kingine. Wakati Adamu anaumbwa, Mungu alichagua kwenye familia. Baba ndio foundation ya familia. Baba akivuruga familia imefanya nini? Sikiliza vizuri. Adamu alikuwa mbegu.
Maana alianza kuwa mwenyewe akazaa mwanamke na vizazi vikajaa. Kwa hiyo Adamu ni mbegu, Mungu akamtengenezea ardhi. Ardhi ni nani? Ni mwanamke, anapokea mbegu, analeta mazao. Ukiingiza punje ya indi kwa mwanamke, analipokea, analimultiply, anakupa indi zima kwenye bunzi. Waone hivyo wakina mama, sio watu wa mchezo mchezo. Hata ukimwambia mambo ya ovyo, jiandae. Yaani kila unachomwambia anakipokea, anakizalisha, anafanya nini? Sasa ukimwambia tu mkeo neno dogo tu, mshenzi wewe, jiandae. Maana analichukua mshenzi pap, analiingiza, analimultiply. Rudi kazini ujichanganye. Unaweza ukauliza, hivi ni wewe au nitarajie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokula tunda, Mungu akawa hana tena namna ya kutuokoa. Kwa nini? Mbegu imeharibika, lakini ardhi anayo. Mbegu ni mwanamume, ameharibika, lakini mwanamke anaye. Ila kila mwanaume atakayezaliwa na Adamu hawezi kutukomboa. Kwa nini? Mwanaume atakayezaliwa na Adamu ni mbegu iliyofanya nini? Na Mungu akisema aumbe mtu mwingine, hatakuwa na asili aliyoihitaji ya Adamu. Sikiliza vizuri. Adamu baba yake ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema hivi, naumba mtu mwingine, huyu mtu baba yake atakuwa Mungu, kizazi chake hakipaswi kuwa kwa cha Adamu, kinapaswa kiwe kingine. Ili wokovu utokee ni aidha Mungu au Adamu wasovu. Naomba hichi ninachokisema usiende kukisema, usije ukasimama sehemu ukanirifaa. Nafikiriaga hivi, kama mwanaume Adamu asingekula tunda, trust me, ambaye angemuokoa mwanaume ni Adamu kabisa. Mungu akatuma Gabrieli akaja kwa mwanamke akamwambia hivi, mama utashika mimba. Mwanamke akashtuka, from haiwezekani, sijawahi kumjua nani. Angalia Mungu alichokisema. Mwanzoni Adamu wakati anatengenezwa alichukua mavumbi ya ardhi akatengenezwa. Uwepo wa Mungu, shetani toka kidogo, toka kidogo, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi. Ina maana huyu ana uweza wa Mungu ndani yake na ametoka kwenye mavumbi ya ardhi. Umenielewa? Nipungie mkono kama umenielewa. Shetani, rudi sehemu yako. Angalia, angalia. Luka 1 fungu la 35 anasema hivi, ile roho Adamu aliyoipoteza, yule Mungu aliyekuwa ndani ya Adamu kabla hajatenda dhambi, kwa sababu haturudi tena kwenye ardhi, tumeopti ardhi iweze kuwa wewe. Kile kilichopotea kitaingia wapi? Alo? Alo? Kama hii concept inaingia kichwani nipungie mkono. Yesu hakutoka kwa mwanaume, alitoka kwa mwanamke na uweza ule wa Mungu ukashuka ndani yake, akaitwa Yesu, simzungumzi Christ. Ndipo mwanamke anazaa. Lakini angalia anachokizaa mwanamke. Shemas, samahani rafiki yangu. Siku nyingine mkiniita hapa kuna watu wanataka viti vya mbele. Nasema huyu pastor hatari sana, mshike huyu. Angalia. Oh, Mungu anisaidie. Mungu anisaidie hichi kitu ukielewe. Adamu kabla haijaingia dhambi alikuwa na mwili mkamilifu usio na dhambi. Alikuwa na roho wa Mungu asiye na. Alipotenda dhambi, ana mwili wa dhambi, ana roho ya dhambi. Nakuja kwa Yesu. Yesu amezaliwa lakini ana mwili wa dhambi na nguvu ya shetani iko pamoja na Kristo Yesu. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Tofauti ya Adamu na nani? God. Ili mwanadamu aokolewe alikuwa mkamilifu asiye na dhambi. Sasa ana dhambi. Yesu anazaliwa kwenye mwili wa dhambi. Alafu Roho wa Mungu yuko pembeni ya Yesu. Yaani hiki kinafanana na kile kile. Mungu anisaidie ukielewe. Mama, naona aibu kukusumbua uje huku mbele. Binti yangu naomba uje. Njoo, njoo shosti.
Jamani, mnisamee maneno yangu, mimi nimetoka jalalani, hayajaishaga yote. Naomba huyu hawe yule roho wa Mungu. Nataka uelewe tofauti ya huku na huku. Kabla dhambi haijaingia, shetani hakuwa kwa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa pamoja na nani? Ila pamoja na kwamba alikuwa pamoja na roho wa Mungu, shetani aliruhusiwa mjaribu. Tuko pamoja? Dhambi haijaingia wala hana dhambi, lakini shetani karuhusiwa mjaribu, pamoja na kwamba ana roho wa nani? Kama umenielewa nipungie mkono. Nakuja upande wa pili. Yesu kazaliwa na mwili wa dhambi na nguvu ya shetani inatawala mwili wa dhambi. Akiwa na hali hii, naye akaruhusiwa ajaribiwe, achague na yeye anabaki na huu ugeni au anabadilisha. Nani ameelewa hii concept? Halo? Nani ameelewa hii concept? Narudia, mikono nimeona michache. Kabla dhambi haijaingia, mwanadamu alimshike, hata kama una mume ni mfano tu. Kabla dhambi haijaingia, Mungu alikuwa ameungana pamoja na nani? Kuungana na Mungu na mwanadamu hakukuzuia shetani kuja kumjaribu. Nigeukie huku, shetani aliruhusiwa kumjaribu. Adamu ana mwili hauna dhambi, yuko pamoja na Mungu na ameruhusiwa kujaribiwa. Kama ambavyo Adamu alikuwa hana dhambi, mwili hauna dhambi, akaruhusiwa kujaribiwa. Yesu ana mwili wa dhambi, uwepo wa shetani kumjaribu upo, na yeye naye anaruhusiwa kujaribiwa. Anajaribiwa kubaki kwenye athiri yake au yuko tayari kwenda against na hii athiri ili amruhusu Roho Mtakatifu a take over. Aliyenielewa nipungie mkono. Nisikilize pointi ya mwisho kabla kwenda kumaliza. Adamu akiwa hapa hana dhambi. Nenda kasome Biblia yako. Alikuwa hana haja ya kuomba, hana haja ya kufunga, hana haja ya kukesha. Kwanza anaombea nini? Kwa nini? Mwili hauna dhambi, yuko pamoja na Mungu. Uko pamoja na Mungu, unaomba nini? Auombi, ila unasifu. Sio uombi, unasifia tena uombi. Lakini huyu jamaa hapa, ili ashinde ni lazima aombe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aombe. Rudi leo kasome kitabu cha Matthew, nani Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Rudi kasome kile kitabu vizuri. Huyu jamaa usiku kucha kuna wakati hakulala. Wanafunzi wamelala. Namuona Yesu ana fight na mwili wa dhambi ambao anajua kabisa huu mwili siwezi kuushinda. Anaenda mahala Yesu anaanguka chini, anamwambia Baba, nahitaji kutenda mapenzi yako yanayoenda against na mwili wangu, lakini sipo tayari, nisaidie. Kila Yesu alipokuwa akiomba, Roho wa Mungu, nenda upande ule. Kila Yesu alipokuwa akiomba, ndipo access ya uwepo wa Mungu ulikuwa ukitawala ndani ya Yesu. Ngoja niwaambie mliyekaa hapa mnaonisikiliza sasa, kama kuna watu unawaonea huruma ni sisi Waadventista wa Sabato. Tuna asili ya Yesu, tunamtaka Yesu, lakini hatufanyi alichokifanya Yesu. Hebu niwaulize mliokaa humu kanisani, ni nani usiku unakosaga usingizi kwa ajili ya nature yako ya dhambi? Nani anayenisikia sasa kuna wakati anachukia udhaifu wake? Usiku usingizi unakata, unatoka nje, unakaa kwenye fensi yako pale, unaanguka chini, unamwangalia baba yako juu, alafu unamwambia nisaidie baba, mwili umenishinda, nalolitaka kulitenda silitendi, pasipo wewe siwezi, Mungu nisaidie. Niamini mimi, sisemi kwa nia mbaya, lakini unaweza kukuta miongoni wote tuliokuweko humu hakuna anaye struggle na hali yake ya dhambi. Alafu eti tuko tunasema Yesu njoo, Yesu tuokoe. Haiwezekani. Na mimi nisiwatie ujinga, hauwezi kutoboa. Mimi haya maneno mbona hayaishagi? Hauwezi kushinda asili yako. Yesu ndiyo icon aliyekuja kutuonyesha kwamba katika Hali ya dhambi tunaweza kuishi bila kutenda dhambi. Lakini situation ni moja tu, kufunga na kuomba. Kitu ambacho Wakristo wengi tumeneglect. Hakipo kwenye maisha yetu. Lakini angalia, ukitaka muone Mkristo anakosa usingizi, ni mzee wa kanisa, alikuwa analala na kabinti ndani ya kanisa, kabinti kamemwambia siku zimepitiliza. Walai mzee halali. Yaani hapo utakuta mzee usiku usingizi, sasa do hivi watanionaje? Anaamka kitandani. Yesu, uliniita na uko tayari kunikumbatia na kunificha. Hebu nyoosha mkono wako, muujiza ulioutenda utokee. Ile mimba ipotee. Haipotei. Nisikilize vizuri. Angalia anachokwenda kuombea huyu mtu. Anapiga magoti, haombei asili ya mwili. Haombei dhambi. Ana focus na matokeo. Mungu atusaidie. Niamini mimi, Wakristo wengi tuko hivyo. Yesu hakuwahi kulala na mwanamke. Ingawa Yesu tunamchukulia tofauti, naye alitamani kama sisi, naye alikuwa mwanaume kama Mariamu, kama Magdalena, kaliletwa kwa Yesu kakiwa uchi, hakana nguo hata hii. Kakasukumwa, kakaanguka mbele ya Yesu. Halafu wazee wakamwambia, huyu mwanamke tumemkamata. Yesu akachora dhambi ya kila mmoja, wote wakaondoka. Akabaki Yesu na ungekuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mmebaki hawa, alafu mmoja hana nini? Yaani kama nakuona. Ningeweza kumwambia unaona, wewe unaangalia utaumizwa. Lakini muangalieni Yesu. Sio kwamba Yesu alipoona mwili wa mwanamke akushtuka. No, alikuwa naye ni mtu. Lakini Yesu alikuwa tayari kustruggle. Kumwambia Baba, it doesn't matter. Bora niue. Bora nipoteze maisha, lakini nimeamua kutokuitenda hii dhambi. Yesu alichukua nguo yake, alipokuwa akivaa kanzu, alikuwa na kitambaa kinakunjwa hivi kwa malabi, walimu wa dini, anakiweka hapa. Yesu alitoa nguo yake akamfunika Mariamu, kisha Mariamu akasimama. Yesu akamwambia, mama, hakuna aliyekuhukumu. Go and sin. Wanaume, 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 hivi mtu aliyefunikwa tu kanga moja. Halo? Halo? Ngoja nibadilishe. Mwanamke kajifunga tu kanga, umemwambia go and sin no more. Akiwa anaenda umebaki wewe unamwangalia. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani. Ehe, mwenzetu aliwezaje? Mimi naashumu Yesu binadamu. Mama ameamka anaenda, labda naye Yesu akaona sema, baba yangu, huu mwili baba, tafadhali nisaidie. Kama tunahitaji usalama, tuachane na hizi fashion za Ukristo. Leo Ukristo umekuwa kama chama, imekuwa kama circles. Watu hawana mpango na changes. Watu wana mpango na entertainment. Watu hatuji kanisani kukutana na Mungu. Watu hatuna muda wa kuumia na asili zetu. Business as usual. Leo nilikuwa na share na mzee kiongozi wa hapa, tuko ofisini, namwambia wakati nasafiri masaa mengi kwenye ndege, nilikaa na mtu tukawa tunaongea. Akawa ananiambia hivi, hii ndege inavyotembea, muendesha ndege hayuko humu ndani. Nikashtuka, nikasema leo imekula kwetu. Akaniambia kuna waendesha ndege wanaitwa air traffic control. Anasema kazi ya rubani yeye kakaa tu anasubiri instruction kutoka wapi? Chini. Anaambiwa kabisa hapo ulipo, shuka chini mita kadhaa, maana kuna ndege nyingine ina hivi inaenda. Kwa hiyo anamilikiwa na juu, sio na alipo. Anamilikiwa na chini, sio alipo yeye. Ili mawasiliano yawepo, hapaswi kuvua lile linini lile linakaa hapa lile. Akisubutu akalivua, kwisha habari yetu. Ndicho Yesu alichokifanya. Yesu alijua huu ni mwili, nahitaji kuconnect na source. Hakuna wakati Yesu alimwacha baba yake. Na ndio maana sehemu zote muangalie, wakati Yesu amegundua kabisa, angalia, Yesu alituambia kabisa, hata yeye kuna mwili Naenda kinyume. Alienda akaanguka kwenye magoti akamwambia Baba, kweli kabisa hiki kikombe mimi ukiniacha sikitaki, ila tafadhali sitaki kuishi na hii asili nilionayo, naomba mapenzi yako. Kwa lugha nyingine, in any circumstances, sitaki kuwa kama Adamu, sitaki kutoka nje ya makusudi yako, hata iweje. Ni kweli mimi sitaki, lakini please usiniache. Baba immediately alimtuma malaika. Ellen G. White anasema malaika akatokea mbele ya Yesu, hakuja kumtoa kwenye kikombe, ila alimwambia baba yako yuko pamoja nawe. Niulize tena hili swali, nani humu ndani ni Mkristo wa kweli anayeishi haya maisha? Angalia faida ya haya maisha. Mshike huyo jamaa. Angalia faida ya haya maisha. Huyu sasa hivi sio mtawala, kwa sababu mtawala ni huyu, ila mwili bado ni wa asili ya nani? Yesu akafa, uhusiano huu ukafanyeje? Sijui inaeleweka. Mwili ndio ulioungana na Lucifer. Sasa Yesu kafa, Lucifer kabaki peke yake. Uweza wa Mungu ulio ndani ukamfufua Yesu akiwa na mwili wa Adamu kabla hajatenda dhambi. Mungu anisaidie. Naogopa, nahisi kama mnielewi. Naomba nirudie. Wakati shetani amecontrol mwili wetu, na Yesu alikuwa hivyo, ili shetani asiwe na access, maana huu mwili ni wa dhambi, ana haki nao. Wakati Yesu anakata roho, hajatenda dhambi hata siku moja, lakini mwili alionao unakufa kwa sababu ya asili yake. Na wakati huyu Yesu ana mwili unakufa, shetani bado kipigo chake yeye anasubiria. Kwa hiyo pale msalabani shetani ndipo alipo Yesu akaingia kaburini, lakini angalia, mwili wa dhambi haukuwahi kutenda. Kama Adamu alikuwa na mwili wa haki akapewa shetani, sasa hivi mwili wa dhambi ukabadilishwa, maana una uwepo wa haki ndani yake. Akaamka Yesu akiwa hana mwili wa dhambi. Sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Hata nikifa najua nitafufuka, na mgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kikusurprise. Hivi unafahamu huo mwili ulionao uende nao? Tutapewa mwili? Haya, umeulipia bei gani saizi hapo ulipo? Na uende nao. Angalia unavyohangaika nao na mba uende nao. Yaani kuna wakati tunawekeza nguvu kwa vitu ambavyo ni temporary. Tunasahau permanent. Especially wadada. Mnatutishia na mwili. Nani baby, ili jua linaniumiza. Yaani kama wote ni wa kiroho, mume anakuambia ila utaangamia huo mwili. Yaani tunamwambia baby, ili jua jamani, please fanya kitu, mimi naumia. Nakwambia mke wangu wewe, wa Thesalonike wa kwanza tutapewa miili, achana na umwili, twende babu we. Angalia, Yesu akiwa duniani alisema haya maneno. Sijui niyasome, ngoja niyasome wakati tunamaliza. Hey, huu muda mbona unakimbia hivi? Fungua kitabu cha Yohana. Nenda kitabu cha Yohana, niruhusu nisome haya maneno kidogo. Kitabu cha Yohana 1 fungu la 32 na la 33. Umefika? Linasema hivi. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayewabatiza. Akikaa juu, akikaa juu. Wakati Yesu akiwa duniani, Roho wa Mungu alikuwa kwa Yesu peke yake, hakuwa kwa mtu mwingine yoyote.
Ndio maana Yesu aliwaambia, nenda 16 fungu la 7. Yohana 16 fungu la 7. Yohana 16 fungu la 7 anasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitafanya nini? Wakati wakiwa hapa, Yesu hawezi kumtoa huyu, maana akisubutu kumtoa Yesu imekula kwake. Nani amenielewa? Kwa hiyo siku zote Yesu alikuwa naye. Lakini Yesu anawaambia hivi, mimi nikiondoka, maana yake nini? Siku nitakapokufa access ya huyu jamaa haitakuwepo, nitabaki mimi na ule uwezo, na huu uwezo sasa nitautuma wapi? Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, msiofu, kile alichokipoteza Adamu nitafanya nini? Nitawarudishia. Na nyinyi ni mashahidi, siku ya Pentekoste Roho alifanyeje? Alishuka. Ngoja nikwambie, uliyekaa hapo, kutenda dhambi ni kusudi zako. Kwa nini? Kwa sababu kama alivyokuwa Adamu, kama alikuwa amejifungamanisha na roho nani? Akaruhusiwa kufanya nini? Na sisi leo tuna mwili wa dhambi kama alivyokuwa Yesu, lakini tumejifungamanisha na roho wa Bwana. Kutenda dhambi ni uchaguzi wako. Hakuna excuse. Ni maamuzi ya dhati. Wewe jiangalie tu, hivi dhambi unazozifanya unaona gharama zake? Hivi dhambi ya bahati mbaya ni ipi? Mtu mmoja aliniambia ukiwa kwenye gari mtu akakukanyaga tusi likakuponyoka, hiyo bahati mbaya. Lakini kuna wenzio nao ndani ya gari wakikanyaga wasemagi nyoko, wanasemaga Yesu. Mbona wenzio wakikanyaga wasema Yesu? Sasa kwa nini wewe ukikanyaga useme nyoko? Kwa sababu neno ulilolitamka halijaanza ukiwa ndani ya gari, ila ndio tabia. Sijui umenielewa? Sasa hivi dhambi tunazozifanya ni kwa kuamua. Hakuna dhambi ya bahati mbaya. Na hakuna dhambi ambayo kwa kweli tunaiamuaga kwa dhati kama uzinzi, especially sisi wanaume. Yaani utongoze leo, ujibiwe wiki ngapi? Halafu ni mzee wa kanisa. Unajua hapa da kote unafahamika. Lazima uilipie pesa uende Bagamoyo. Halafu eti ukimaliza unaanza hivi, Baba yetu mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema na kweli. Mimi ningekuwa Mungu na kuminya. Hivi umewahi kuminya mbwa aliyekuwa mkononi? Shukuru tu ni Mungu. Aniachie mimi nimshikie. Mnafikiri mtakuwepo? Na kuminya tena, kama sikuminyi na ngoa kwanza mkono zata pa. Yaani nakuua kwa maumivu mpaka mwenyewe unaniambia mzee wewe jembe. Nitoe wito mchana wa leo. Mimi nilipokuja kuelewa hapa nikagundua hakuna muda mchache wa kuongea na Mungu kama nikiwa kanisani. Halo? Hakuna muda mchache na Yesu kama nikiwa kanisani. Sijisifii. Nimejikuta natamani muda wa peke yangu sana kuliko muda na watu wengine. Ni wa encourage washiriki wa Magomeni, tunaweza kuishi maisha makamilifu. Yesu ameshatupa kila access, ziko mikononi mwetu. Ombi lake Yesu, vaa nini? Kama yule dereva wa ndege, vaa lile la mawasiliano ambao ni maombi. Washiriki wa Magomeni, msidharau ibada za asubuhi. It's so powerful. Ndio sehemu sahihi inayopaswa niwe, maana nina mwili wa dhambi. Nahitaji access ya Baba yangu wa mbinguni. Leo tumekuwa na Wakristo wengi wasiokuwa na Mungu ila wana tabia za dini. Asanteni, mnaweza mkaenda. Wamekuwa na tabia za dini, lakini maisha yetu hayaaksi utukufu wa Mungu. Na tunaona fahari kuishi na mwenendo, hatuko tayari kuishi na Mungu wetu. Mimi niwaombe mchana wa leo, please, hivi samanini watu wa Magomeni, kama kweli tumefungamanishwa na Mungu, ni kweli kanisa hili la kushindwa milioni 300? Samanini, siwajali vibaya, lakini hiyo inatuonyesha status ya mahusiano yetu na Mungu tulionayo. Angalia mitume walipomwagiwa Roho. Rudi kasome Matendo ya Mitume. Watu waliuza kila walichonacho, walikipeleka kwa nani? Na angalia habari iliyotokea ya utume wa kipindi hicho. Eti samanini, sijui kama mtanielewa vizuri. Eti siku hizi tukiwa na program tunahitaji hela, tunaalika mtu aje atushawishi tutoe nini?
Na unakuta huyu mtu anaambiwa, Pastor, tunakutegemea sana. Na mimi hapo nikishaambiwa hivyo naanza kutafuta mafungu ya moto wa nini? Wa milele. Alafu naanza kuuelezea hapa. Nakwambia ule moto maumivu yanaanza kwenye kucha. Mama anajiuliza, kama jikoni tu nikishikaga sefuria ni mgumu vile. Alafu naambia unaanza kwenye kucha, alafu nakwambia mara 10,000 na moto wa nini? Alafu ukigusa mfukoni kuna 40,000. Alafu mimi nasema hivi, mtolee Bwana maana yajayo yanafurahisha. Sema we, moto unaanza kwenye kucha upande mpaka juu. We 40,000 usiniponze. Huyo unapita zako mbele unaingiza kwenye nini? Lakini nilivyojifunza kiroho hujatoa. Nilitegemea watu wanaposema tunahitaji AC, wako watu walio connected na Mungu na Mungu amewabariki. Nilifikiri kwamba wakati watu wanachanga pesa AC zimeshaenea. Hebu mimi niwarudishe kwa Mungu. Hata siko hapa kukushawishi utoe pesa, kwa sababu hata ukitoa kama hauko connected na Mungu, work done is equal to what? Mungu anakutaka sana wewe. Hivi unafikiri Mungu anashindwa pesa? Lakini anakuhitaji wewe. Kwa hiyo hata katika kutoa, nilisema nitamalizia hichi kitu mwisho. Hata katika kutoa, Mungu anapomwambia miti yote kula, huu usile, Mungu hapimi mti. Mungu anapima personal relationship. Huyu mtu yuko tayari tushirikiane, maana vyote alivyo navyo mimi nimempa. Je, yuko tayari kunifanya mimi kuwa Mungu kwake? Mungu anamwambia yote kula, huu usile. Mti kwa Mungu haukuwa na maana, mwenye maana alikuwa mtu. Leo tunapotoa pesa ni kipimo cha mahusiano yangu na nani? Mimi niwaombe tumrudie Baba aliyetuumba. Hebu tusiishi kwenye asili na tusijisifie ujinga. Unajua kuna watu wanasema kabisa sisi ni wa hivi, Yesu tu njoo tuokoe, na hatuna effort zozote. Lakini muangalieni Yesu, kielelezo chetu. Ananifurahisha sana. Kila kitu anasema hivi, sifanyi nalolitaka, nafanya la nani? Unajua ukiwa na Mungu una uwezo wa kufanya hata vitu ambavyo binadamu wote duniani hawawezi kufanya. Eti sijui kama nanyi mmesoma hii. Kimvuli cha Paulo kilikuwa kinaponya wagonjwa. Cha kwako. Eti vipi chako? Tuache wagonjwa. Kuku wako unaofuga wale. So anakufaga na maradhi. Hebu lenga kimvuli. Yaani ule usawa uliokufa wewe lenga kimvuli afu pita. Pam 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 pam. Utarudia wewe mpaka utachoka. Lakini angalia, aliyekuwa anafanya zile wonders sio Paulo. Mungu amesema hivi, mimi Pastor Peter ameniumba kwa mfano wake. Alafu mimi na Mungu tuna share authority. Sijui nikisema hivi kama unanielewa. Tuna share. Kwa hiyo siendi kwa baba kuomba. Naenda kwa baba nitumie, maana mimi na baba tuna share authority. Sina haja ya kuombewa, najiombea. Na kuna watu wengi kwenye Biblia wamekosea kweli. Yule kipofu anaulizwa na Yesu, unataka nini? Kuona tena. Jinga kabisa. Mimi nikamwambia Bwana, naomba tu urudi ulikotoka. Akirudi najiambia mwenyewe, pita, ona. Naona zangu. Maana niko pamoja na nani? Na mimi ni wa encourage wa Kristo wenzangu niwaombe, hebu sasa imefika wasaa tuache kila linalotukwamisha, tumwangalie Yesu. Karibishe wakati tunaongozwa na wimbo mzuri. Nataka tuwe na maombi maalum wakati tukija hapa mbele kutoa zile sadaka zetu. Sijajua mmeplani ni wimbo wa kitabuni, najua mnafahamu. Tupite hapa mbele wakati tunakuja kumtolea Mungu. Lakini kumbuka unapotoa ni heshima kwa Bwana, lakini usisahau hili. Yesu amekwisha kutukomboa, tuna mwili wa dhambi, Mungu anaweza kuendelea kuishi ndani yetu. Roho wa Mungu aliyepotezwa na Adamu katika bustani ya Eden, Mungu ameirudisha ndani yetu. Wakati mwingine nikikaa nikasoma visa vya watu wengine kwenye Biblia mpaka napata uchungu wa kiroho. Namuona Abrahamu alipokuwa na roho wa Mungu akiwa na mwanaye chini ya mlima, mwanaye anamuuliza baba, moto tunao. Karibu, karibu mwalimu, sogea. Moto tunao, kuni tunazo, yuko wapi mwanakondoo wa Mungu? Roho wa Bwana aliye Kama ni M-Pesa, kama ni namba yoyote, kisha rafiki wataimba. Tutoe nafasi kwa wale ambao wanazo fedha lakini hawanazo keshi na wametamani kutoa lakini wamekosa namna gani wanaweza wakatoa. Kwa hiyo ni karibu mzee, utusaidie tu kama kuna njia nyingine ambazo mtu amewiwa anahitaji kufanya.
Asante sana. Unaweza kutoa sadaka yako kutoka kwenye wale ambao mnatumia mitandao ya simu, mtandao wowote ule. Tumia lipa namba ya kanisa, nitaitamka hapa. Unaenda kwenye lipa namba bila kujali unatumia mtandao gani. Kanisa lina lipa namba ya Vodacom. Unaweza ukaandika.